Samaa ina adab, na mara nyingi utaona as-samaa laysa maqsudan lidhatihi inma huwa maqsudun lighairihi. Tukifanya samaa watakwambia kesho tuna maulidi, leo tufanye samaa. Kwa hiyo ile samaa si maqsudan lidhatihi, ni maqsudan lighairihi, yakusudiwa yafanywa kwa sababu ya jambo lingine. Tuna harusi kesho, tuna maulidi, tufanye samaa. Sasa asema samaa ili iache athar mpaka iwe na vitu sita, lakini tuangalie kimoja. Inna samaa idha taqarrara indahu adab, samaa ikiwa na adab, samaa ikiwa na adab. Kisha akataja mambo karibu sita ambayo haya yatakiweko. Sasa ikiwa samaa ambayo kwamba ni kitangulizi cha maulidi, samaa si maksudan lidhatihi, ni maksudan lighairihi, kwa ajili ya maulidi, yatakiwa iwe na adab ya maulidi yenyewe. Nikiyasema haya ni kwamba leo tumefika mahala tunapokwenda katika hadhara, utaona hadhara za maulid adab hakuna tena, hakuna adab katika hadhara za maulid. Yani bikulli saraha wa fi saraha raha, utaona heshima, adab. Utamwona mtu amekaa kwenye maulid, yale maulid lengo ni Mtume Muhammad, lakini vile alivyokaa Mtume aridhika, vile anavyofanya Mtume aridhika. Sasa ikiwa hadhara ni ya Mtume, wewe huna adabu kwenye hadhara ya Mtume. Ikiwa hadhara si ya Mtume, ni ya siasa au ni ya mambo mengine, utakuwaje? Kwa hiyo tuzungumza hili kwa sababu twahudhuria hafalati nyingi na tunaona ukosefu wa adabu mwingi katika hadhara, watu hawana heshima. Utamwona mtu sengine pengine amepewa chupa maji anywe kwa mkono wa kushoto, hadhara ya Mtume. Waalamu anna fikum rasulallah, wenye maji katika hadhara ya Mtume kwa mkono wa kushoto, uko katika hadhara ya Mtume. Lakini kuna sababu nyingi za watu kukosa hizi adabu katika hadhara. Kimtazamo wangu, na Sheikh atanirekebisha, wajua katika mambo ambayo mimi nafikiria sana ni katika makosa kimtazamo wangu, na naweza kuona mimi ni makosa lakini kama si makosa. Hivi vitabu vya maulidi, ikiwa ni Barzanji, ikiwa ni Simtu Durar, sisi tusoma kuanzia alhamdulillah tukaenda mpaka Mtume amezaliwa, tukainuka kwa sababu ya kusharifisha mazazi ya Mtume. Hadha waqad istahsana alqiyama inda dhikri maulidihi sharifi a'immatun dhawu riwayatin wa rawiya, mpaka mwisho. Lakini tukimaliza mlango wa mazazi hatusomi mlango mwingine kule, ambayo sasa pale ndio tutakatuanze, alikuwa hivi, sasa tumekuja naye mpaka azaliwa, tumekoma. Tukifanya makamu sasa, baada ya kuzaliwa alikuwaje huyu mtu? Si mtu dura. Tukifika mlango Mtume kuzaliwa hatusomi mlango mwingine. Albarzanji tukifika mlango wa lamma tamma min hamlihi, amezaliwa, hatusomi mlango mwingine. Sasa basi Mtume atakatumjue tangu mama yake akishika mimba mpaka kuzaliwa. Je, baada ya kuzaliwa sasa ndio kazi? Baada ya kuzaliwa ndio utumi, ndio risala, ndio tarbia, ndio tazkia. Haya yote hatusomi. Haya milango yote hii hatuisomi. Kwa nini milango hii hatuisomi? Na alianzisha milango hii ambayo kwamba ndiyo tunaokuwa na dharura nayo, ndiyo tunaokuwa na haja nayo. Wakana na Mtume alikuwa kadhaa, Mtume alikuwa kadhaa. Tukisema Mtume alikuwa kadhaa, ule mlango kama ni Kiarabu umesoma, pengine Sheikh atatuambia Kiswahili, pengine katika 100 labda 10, 15 washaondoka na ile message itakuwa wale inayofikia. Lakini utaona sijui taratibu hili kuja na nani, kwamba ile milango ya kana alikuwa hivi isisomwe, tusome mpaka kwenye mazazi, tushamaliza na imekuwa ni system. Barazanji twende hivyo, Simtudura twende hivyo, vitabu vingine twende hivyo, tukimaliza mazazi. Sasa jamani, huyu Mtume si la kumjua mpaka kwenye mazazi yake, kisha na hapo kwenye mazazi, kutoka huko mpaka kwenye mazazi tumjua, ingelikuwa pia tumjua, ingelikuwa imetusaidia. Lakini pia na hii zimekuwa ni kama nyimbo. Siku moja kule kwetu Malindi, kuna mmoja katika viongozi wa dini alisema hii milango ya soma watu ni kama taslia kipumbazi. La ule mzee anasema nyinyi mliohudhuria nyote hamna adabu, sallallahu alaihi, mmekuja mmetuharibia jambo letu, Allahumma salli wa sallim alayhi. Yani watu fuatale maadhi na kuitikia yale maadhi sio dharura.
Lau mwenye kusoma atakwambia hayo, tujaribuni hapo. Tukijaribu sallallahu alaihi, jamani mliohudhuria jambo letu mmeliharibu, sallallahu alaihi, mwakani msije tena kwa sababu nyinyi ni waharibifu. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sisi tuitika tu. Haya maneno yana maana gani jamani? Tufahamu nini katika maneno haya? Message gani ambayo kwamba tutachukua katika mambo haya? Kwa hiyo jamani, tujaribuni na tukule tukiyaacha, ikiwa mashekhe ambao sasa ndio tunaoangalia, ndio tunaotegemea, hawatasema, basi kutakuja wimbi baya zaidi na zaidi na zaidi. Kutakuja kufika daraja kwenye hadhara hizi kufanya mambo ambayo kwamba saa nyingine wale wanaotutukana na kuyapinga, sisi tunasema mawahabi wana chuki. Sio chuki, saa nyingine sisi tuna mambo ya wafanya wale waseme, na katika sisi tukusema waweza kwamba ashakuwa wahabi na yeye pengine kwa mshahara fulani. Jamani, hadhara hizi ni hadhara mzuri. Mimi nilipokea Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait, nimempokea Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani, nimempokea mwalimu wangu Said Ahmad Badawi ni baba. Mwangalieni Sheikh anavyokaa katika hadhara, kitu kimoja nitakupa mfano. Sheikh Yusuf huyu ambaye tumiiga ni mfano, anavyokaa katika hadhara utamwona amekaa mkao mmoja ule ule mpaka hadhara malizika. Al-Habib Umar ibn Sumait kwa sio kwenye kiti kama sisi tumeweka makochi, anapokaa kwenye hadhara basi ule mkao aliokaa la yushariq wala yugharib, haangalii mashariki wala, yeye amekaa kwa heshima na habadilishi hata mkao aliokaa, hata ile namna aliokaa mpaka hadhara imalizike. Waalamu anna fikum rasulallah, waalamu anna fikum rasulallah, jamani, fikum rasulallah. Habibu Umar bin Sumait akikaa namna hii, Habibu Ali Badawi tumemuona sisi, Sheikh Muhammad bin Ayub tumemuona. Wanapokuwa katika hadhara, hebu tuangalieni wao walipokuwa katika hadhara walipohudhuria, na tuangalieni sisi katika hadhara tulipohudhuria. Sheikh Muhammad ibn Abu Bakar al-Burhani ndio karibu kabisa, tumemuona anapokuwa katika hadhara, kulluhu adab wa kulluhu ihtiram. Sisi leo tutaona uliyezungumza na yule kama kuna dharura taban, lakini saa nyingine imekuwa ni kawaida watu kutia story, watu kucheka, watu kuzungumza. Jamani, wa ansahu lakum, natoa nasaha kama ndugu yenu, hadhara hizi ambazo kwamba tuzifanya, na tangazo ni kwamba hadhara ya kumtangaza mtumi, tumtangaze mtumi bikamili al-adab wa bikamili al-ihtiram, kwa adabu iliyokamilika. Hadhara ni ya mtumi. Leo mambo yote yameharibika. Sasa ikiwa kwenye maulidi kuna vituko, kwenda kwenye zafa huko, si Kenya kusema zefe, Allahu akbar, usiulize watu wanavuruka, vijana. Kwa nini hasindi kwa adab? Sisi ni vijana Tanga pale tumeona zafa zinapofanywa, utaona shekhe wale mashekhe bana wanavyokwenda utu uzima wale wapenda kile kitu. Hivi karibuni kuna mmoja alirusha zefe yetu tuliyofanya Hedaru, asema angalieni zefe za heshima hizo, angalieni wazee hao, twenda kwa heshima, twenda kwa adab. Lakini watu kwenda kuruka, kufanya uhuni, wengine kuvaa vifulani wakopa wazi. Sasa hii ndio kuheshimiwa mtume katika hali kama hii jamani, huku ndio kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo mimi yanitie uchungu, nimeamua siku hizi katika hafla niyaseme, nisionekane hupinga maulidi. Mimi hata twari hamjaona kupiga, lakini napiga twari kwa shina yote hapa. Hodari wa kupiga twari, hodari wa kutoa kasida, hodari wa kupiga kasida ile nayo, zote tumesomesha na zote tunazijua. Kwa hiyo tunataka mambo yawe na mwelekeo mzuri, mambo yawe na heshima, mambo yawe na adabu, ndugu zangu, tunapotekeleza ili kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kizazi chetu kinachokuja kione na kiige kutoka kwetu ile heshima. Angalia mashekhe walivyokaa. Waweza kwenda hadhara nyingine shekhe, waweza kwenda hadhara nyingine ukaona ile as-safu al-fakhim, ile safu mbele nene, kila mmoja ameshughulishwa na simu. Tuko kwenye hadhara, mashekhe ndio kiigizo, si ndio? Wote utaona pengine kutoka mwanzo wa safu mpaka kuna shekhe ameshughulishwa na simu yake. Sasa tuwaonyesha nini wale vijana walioko nyuma yetu kwamba hivi ndivyo yatakiwa mfanye. Siku moja kuna kisa, kuna mwalimu aliambia wanafunzi wake, Mkishaingia kwenye darasa hakuna ruhusa ya kutoka. Hamnioni mimi mshauriani nikiingia. Sasa yule mwalimu ikawa kuwa amepata ni dharura siku hiyo, ataka kutoka. Sasa afanyeje? Na yeye ameambia wanafunzi wamwangalie yeye kwamba akiingia hatoki. Dharura ile ikabidi avue kofia aweke kwenye meza yake, akatoka ustadhi. Wanafunzi walipoona ustadhi hayuko, kuna kofia, na wao wakavua kofia zao wakaweka kwenye zile makaji na wakatoka. Ustadhi alipokuja mkali, mbona mmetoka? Akamwambia ustadhi, si wewe umetoka, hamkuona kofia yangu? Kama wewe hukuona kofia zetu, ikiwa ni kofia yako ni zote kuziona, zilikuwa yako pia. Sasa saa nyingine vijana tukiwa fanyeni adab katika hadhara, lakini sisi asafu thakhini, ile safu nene ambayo kwamba ni mbele sote, kuna mmoja ameshughulishwa ni mtandao. Twawafundisha nini wale vijana wetu? Twawafundisha nini wale wanafunzi wetu? Na ndivyo ilivyo. Sisemi hapa kula mahala, njoo kwetu uangalie Mombasa, uangalie Lamu, uangalie Mamburui, siku hizi imekuwa namna hiyo. Sasa kwa nini sisi ambao kwamba twasema hadhara ni ya Mtume hatuonyeshi adabu katika hadhara ya Mtume? Hatui na makini. Taban saa nyingine kutoka dharura utaangalia, lakini kutoka mwanzo wa hafla mpaka mwisho ina dharura gani uliokuwa nayo? Tangu mwanzo wa hafla wewe na simu na wewe mpaka hafla imalizika. Hawa vijana tuwaonyesha nini kesho na kesho kutwa wao wafanye nini? Haya mambo jamani, mimi napenda kuyasema nifahamike, innamal a'malu binniyat, kwamba uharibifu umetambaa. Tukinyamaza utaendelea kutambaa, tukinyamaza mzizi utakuwa mnene zaidi. Tuweni na hadhara, tuweni na hishma, tuweni na adab. Inna as-samaa idha taqarrara indahu adabun wa husnu al-qasdi wal-ihkamu wa tawafaqa al-ma'mul fihi wa kana fi sadri al-maqami mu'azzamun wa imamu min ahli ma'rifatin wa asna siratin wal-hadiruna 'an as-siwa nuwamu yashfi al-qulub. Nyoyo zipate shifaa ikiwa wale walhadiruna. Angalia jambo la sita lilotaja Sheikh Muhammad bin Ali al-Ma'awi, walhadiruna, na wale waliohudhuria, ani siwa, kwa isiyokuwa ile sababu wao wamelala, yani hawana fikra ya jambo lolote ila ile samaa tu pale. Walhadiruna ani siwa nuwamu, wamelala kwa mambo yote, yani hawana fikra nayo, hawana simu, hawana gazeti, hawana nini, wana hili ambalo kwamba liko mbele, kuangalia samaa, kusikiliza yale maneno, kuangalia maulidi, kusikiliza yale maneno. Lakini sisi ikiwa walhadhiruna an siwa nuwamu, sisi walhadhiruna anil hadharati nuwamu, tumelala ili hadhara yenyewe hatuko, ile hadhara yenyewe. Na ni mzizi mbaya huu. Leo watu uswali mpaka mtu akipiga salamu, lau yule imamu mwenyewe muulize rakaa ya kwanza ulisoma nini, kwanza mpaka afikirie, maana alikuwa hayuko. Muulize ghafla, samahani shekhe, samahani mama, kwani rakaa ya kwanza ulisoma nini? Ngoja kidogo, afikiria, ametuswalisha yeye, lakini nikuonyesha kwamba ilikuwa hayuko. Sasa kama yeye imamu mwenyewe alikuwa ndani ya swala hayuko, sisi maamuma tutakuwako? Haya ni matatizo. La mwisho kabisa, kama nilivyosema kwamba sahibu maqam ni Sheikh Yusuf bin Muhammad, ambaye ana a'tarifu bihi shakhsiyan kwa kazi yake, kwa malezi yake, kwa tarbia yake. Siku moja nilimwambia Sheikh Yusuf, sisi twalea vijana kama wametukosea tukashika vibati, na wakitulia waogopa vibati, lakini wewe la maajabu walea watu maprofesa wasomi na wametulia. Kwa hiyo ni nani mwenye malezi sahihi hapa? Sheikh sidhani kama shika vibati kwa timu hiyo aliyokuwa nayo na hawa kina Qasim na wengineo na Sheikh wewe nani, hawashiki vibati, lakini mbona wametulia? Mbona wana heshima? Mbona wana ufuataji? Ni malezi mazuri. Kwa hiyo tumekosa hayo malezi, lakini kwa shekhe ni mfano utachukua kulea mabarobaro, watu wazima na makazi yao, wasomi, ule ni mkubwa katika jambo kadhaa, ule katika ukienda hospitali Muhimbili ndio wanafunzi wake, ukienda airport, ukienda wapi, watu wale amewaleajeleaje shekhe? Ni kuonyesha niyatuhu tayyiba, nia yake ni mzuri, malezi yake ni mazuri, ndio akaweza kuwalea watu wakubwa. Sasa mtu kama huyu hata tukimpa wale sisi wanaotutabisha si kazi, sababu ameweza kuelewa watu na mashahada yao, masertifiketi yao, atashinda ni hao vijana. Sisi tutashinda ni hao vijana, tutaweza kuwalea hawa?
Kwa hiyo kazi ya shekhe ni kubwa sana. Sisi hatufai kuzungumza mbele ya shekhe, na kama tumepewa nafasi pia hatufai kuzungumza kwa urefu, lakini kwa dharura nimezungumza kwa dharura. Na la mwisho kabisa ni kumwombea dua huyu kijana chetu Ashraf Musa, tutakuwa naye ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, kwa sababu heshima yake, sababu ya tawadhu yake, sababu ya bidii yake, sababu ya juhudi yake, sababu ya kujitolea kwake kusimamia dini. Tena kwanza amefikiria kwao, kwanza amefikiria kwetu, tuwe na msikiti, tuwe na madarasa, tufanye hadhara. Yaani ukiambia haya mambo yote ni huyu, waweza wewe? Hapana, hii labda ni wara iftar, kuna mtu ni yeye, ni fikra njema, mawazo mazuri, na ndiyo nakariri kama nilivyosema mwanzo, nasema tena, shekhe maana ya kumpenda ni hayo. Hayo ndiyo alimfanyia shekhe akamshika vizuri kijana ili aendelee kufanya mazuri haya. Na angalia dalili za kushikwa, shekhe amekuja na timu ya hao tunasema watu wakubwa kimaana, si watu wa kawaida tu, watu wasomi wanaomfuata shekhe. Upande wa dunia wanasoma, upande wa dini ni wasomi. Mwisho yote katika neno langu ni kuiombea Mungu serikali yetu, kuiombea Mungu nchi yetu. Mwenyezi Mungu Tanzania aidumishie amani, ina amani na idumu ile amani. Ila fi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Tusipate hofu. Said Abdul Qadir bin Said Muhammad bin Said Ahmad bin Said Muhammad al-Imam al-Ahdali, mwanachuoni mkubwa, kiongozi wa fakhari tulomkosa hivi karibuni, alikufia Malindi, Kenya, tukaenda tukamzika Lamu, na mimi nilihudhuria katika mazishi. Alisema katika hafla ya Shamsul Maarif, jamani, Tanzania jitahidini amani isiondoke, kwa sababu kwetu amani ni tatizo. Ili kule kwetu kukizidi kuchafuka, tutajua tukimbia kwa ndugu zetu ambao kwamba wana amani. Sasa na nyinyi hapa amani mkikosa kwetu hamtoweza kuja, na sisi kwenu. Kwa hiyo kwa nyinyi muumia na sisi tuumia. Tuiombee Mungu Tanzania idumu ile amani, amani iko iendelee. Mama na jopo lake ambao kwamba tawaona ndio viongozi wazuri, tuwachagueni watuongoze. Na lazima tufahamu hivi sasa, ukitaka khilafa kama Sayyidina Abubakar, wewe umekula muhogo mchana usiku wa wote. Yaani wataka hivi sasa upate kiongozi kama Abubakar as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Nurayn, Ali ibn Abi Talib, utawapata wapi hao? Lakini wewe kwa zama hizi utapata viongozi hawa, na viongozi hawa mashallah watafautiana, lakini mama tumeona gurudumu anavyolipeleka kwa hikma, kwa busara, kwa fikra nzuri. Hata jana Tanga nilizungumzia kidogo siasa. Kuna shekhi mmoja alisimama akataja siasa, na mimi nikaunganisha, sababu nishafanya muhadhara mkubwa mimi kuhusu siasa fi Islam, siasa katika Uislamu. Pengine ukirudi kwenye mitandao utapambana na muhadhara huo katika mihadhara tuliyofanya kwenye Mombasa Masjid Konzi, Uislamu na siasa. Uislamu wakubali siasa, haukubali? Soma, fuatilia, utaona ni muhadhara wangu ambao niliufanya kwa kusoma vitabu vingi vya Uislamu na siasa, kumsoma Maulana Sheikh Muhammad Mutawalli Sharawi, mpaka nikaandika kasida kusema kwamba inna siyasata kalimatun arabiyatun wala almaajimu bayanat ma'naha. Siasa sio kilima cha Kiswahili, siasa sio kilima cha Kiingereza, siasa sio kilima cha Kifaransa, siasa ni kilima cha Kiarabu. Kuna vitu vingi leo Kiswahili utavitumia, lakini si vya Kiswahili, na vingine pengine utastaajabu. Angalia kama neno biashara, fulani fulani ufanye biashara. Wewe unajua kwamba biashara ni vilima viwili vya Kiarabu. Bia majhuli ya baa, bia kumeuzwa, shara amenunua. Twende kilugha kidogo. Bia ni mabni liman lam yusamma fa'il ya baa ya bia, bia yubaa, bia kumeuzwa. Kulipouzwa shara amefanya nini? Ndio biashara, si yake bia shara, bia shara. Lakini ile aini kwa kuwa haitamki sasa biashara, ona kama Kiswahili. Biashara si Kiswahili habibi.
Neno biashara ni neno la Kiarabu sahihi kabisa, biashara. Sasa nako maneno mengi ambayo kwamba tuyatumia katika lugha, kwamba hilo neno Kiswahili lenyewe pia si la Kiswahili, hilo neno Kiswahili lenyewe pia ni neno la Kiarabu. Mimi ni Mswahili, neno la Kiswahili liko ndani ya Qur'an, falyulqihi al-yamu bis-sahil, katika sura Taha, ni neno la Kiarabu. Kwa hiyo siasa ni neno la Kiarabu. Kura, kura, kura pia neno la Kiarabu, eh? Qaraa yaqra qur'atan, Mtume aliposafiri aqra baina nisaihi, kupiga kura. Kwa hiyo neno kura pia neno la Kiarabu, neno siasa pia neno la Kiarabu. Sasa neno siasa lina maana gani? Nitaka maelezo tena, ni darasa lingine hilo, na sitaki yawe marefu. Sasa yasuhusu siasa tena, sasa yasuhusu siasa. Sasa ni kuongoza kwa hikma, na si kila mwenye kuongoza kwamba aongoza kwa hikma, lakini mama tumeona ametuongoza kwa hikma katika kipindi hiki alichoshika tangu kufa Mheshimiwa Magufuli, na tataraji hikma yake itapanuka zaidi, siasa yake nzuri itakwenda mbali zaidi, atuongoze katika nchi yetu. Kwa hiyo wale Waswahili wana mfano kwamba tuliza boli uwanja. Hiyo ni nyimbo kila mmoja jua, tuliza boli uwanja mdogo. Tuliza akili yako, usipelekwe ovyo ovyo. Kumbuka uongozi wa mama, kumbuka viongozi ambao kwamba wachaguliwa ni mama. Tuwe ni wenye kumwombea Mungu mama aiongoze serikali hii, aishike hatamu ya nchi hii mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokumjalia, na tumeridhika na uongozi wake, tumeridhika na siasa njema aliyokuwa nayo. Tanzania tasmun bi ummin samia hiya nuruha wa hiya raisatu ghaliya. Hiyo ni kasida yangu namalizia, nilimtungia mama, ni kasida nilimtungia mama rais wa nchi hii, hakuna kama mama. Nilimtungia mama nikasema, Tanzania tasmu bi ummin samia, Tanzania yatukuka kwa huyu mama Samia, hiya nuruha, mama huyu ndio nuru wa Tanzania, wa hiya raisatu, na yeye ni kiongozi ghalia, aliyokuwa ghali, huwezi kupata mfano wake. Mwenyezi Mungu ambarikie mama yetu, aibarikie Tanzania, aipe serikali ambayo kwamba itawapeka raia katika njia nzuri, na tutaraji inshallah uongozi wake na hekima yake na siasa yake atatupeleka mahala pazuri. Hapa nitakoma, lakini nitamwomba shekhe bikulli adabin wa bikulli ihtirami, kama kuna mahala nimekosea nirekebishe, kama amekwenda sawa ayaombee Mungu. Mungu atuwafikie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.